Hujambo na karibu kwenye kipindi chetu cha leo cha Tukikuze Kiswahili. Leo tukiangazia maswali ya insha kutoka kwa riwaya ya Chozi la Heri ambayo imeandikwa naye Assumpta Matei. Swali la kwanza, jadili juhudi za walio mamlakani katika kuboresha maisha ya wahafidhina. Kwanza, mashirika ya dini yanawapelekea wakimbizi chakula cha msaada. Pia uongozi wa shule unawafunza wanafunzi umuhimu wa mahusiano mema katika jamii licha ya tofauti zao za kiusuli. Tunamwona mwalimu anawashauri wenzake Ridhaa kuhusu umuhimu wa mahusiano mema. Pia polisi wanakabiliana na ulanguzi wa binadamu. Polisi wanawakamata Sauna na Bikagara wanaoendeleza wizi wa watoto. Serikali nayo inazindua mradi wa operesheni Rudi Edeni wa kuwarejesha wakimbizi nyumbani. Ridhaa na Kaizari wanarudi nyumbani kutoka kule kwenye msitu wa Mamba. Ridhaa anahakikisha kuwa kijiji kizima kina maji ya mabomba. Ridhaa anawasomesha wapwa wa mzee Kedi. Ridhaa anajenga kituo cha afya cha Mwanzo Mpya akiazimia kuwafaa raia wengi ambao hawamudu gharama za matibabu kwenye hospitali za kibinafsi. Pia tunaona kuwa Ridhaa anamwajiri Selume ambaye anawazia kustaafu kutoka kwenye hospitali ya umma kutokana na changamoto alizopitia. Kuna mwalimu Dhahabu ambaye anamtafutia Umuheri wazazi wa kumpanga ambao ni Mwangeka na Apondi baada ya Umu kumweleza jinsi alivyohitaji wazazi wa kuwaeleza kuhusu kashifa za siku. Naye mtawa Pacha anamrudisha Zohali shuleni baada ya kujifungua. Mwangeka na Apondi wanagharamia masomo ya Umu na Dick. Mwalimu mkuu Bitamasha anamtafutia Chandachema mahali pa kuishi kwa kuwaomba Bwana Tege na Bikimai kuishi naye. Pia tuna Bi Mwekevu ambaye anaanzisha mradi wa kuchimba ama kuchimbwa kwa visima ili kufaidi raia kwenye maeneo kame, na wataalamu wanatoa huduma za ushuru samani za ushauri nasaha kambini ili kuwasaidia waasiriwa. Swali la pili. Kwa kutoa mifano kutoka kwenye riwaya ya Chozi la Heri, onyesha namna jamii ya Chozi la Heri ni mfano wa jamii iliyokosa ukomavu wa kisiasa. Kwanza, kuna ubabe dume katika siasa ambapo tunaona kuwa wafuasi wa mpinzani mwanaume wa Mwekevu wanashikilia msimamo kuwa mwanamke ni chombo duni na hawezi kushinda katika uchaguzi. Tunaona kuwa pili, tunaona kuwa wahafidhina wanaandamana ama wanaandaa maandamano kupinga kuchaguliwa kwa Mwekevu. Pia tunaona mhusika kikongwe ambaye anataka kumteua Papa kwa kuwa aliwapa shilingi 100 na unga. Pia kuna kutokubali matokeo ya kura baada ya mpinzani wa Mwekevu kushindwa katika uchaguzi. Anakataa yale matokeo na pia anawachochea wafuasi wake kuzua ghasia ambazo tunaona kuwa zilileta maangamizi sana. Mwazi anazingizia Mwekevu kuiba kura licha ya kukubali matokeo yaliyo halali. Tuna mhusika Selume ambaye anatofautiana na mumewe kwa sababu ya misimamo ya kisiasa. Jambo hili linamfanya Selume atoke nyumbani kwake na kujiunga na wakimbizi kwenye msitu wa Mamba. Pia familia ya Kaizari inafahamiwa kwa sababu ya siasa.
Mkewe anachapwa, anakatwa kwa sime na wanawe Lime na Mwanaheri kutendewa unyama. Vita vinavyozuka baada ya uchaguzi vinatokana na kuchochewa kwa wapiga kura wa mrengo wa Mwanzi. Tunaona kuwa vita hivi vinasababisha maafa, uharibifu wa mali na hata kufanya familia kutoroka kutoka makwao. Kuna ufisadi katika upigaji kura. Tunajuzwa kuwa vijana wanatumiwa kuwahadaa vikongwe ambao hawaelewi vizuri alama za wagombea wanaotaka kuwapigia kura. Kuna ukosefu wa elimu ya upigaji kura. Vikongwe hawaelewi vizuri alama za wagombea wanaotaka kuwapigia kura. Kwa hivyo kikongwe, hapa tunapewa mfano wa kikongwe mmoja ambaye anahadaiwa na kuishia kumchangua kiboko badala ya kumchangua papa. Vijana pia wanatumika vibaya, wanasukumizwa na wanasiasa katika vitendo vya ufisadi kama vile wizi wa kura katika vituo vya kupigia kura. Pia wanasiasa wanawapa wapiga kura vijana ahadi hewa. Kwa mfano, wanahaidiwa nafasi za kazi ambazo hawazipati. Swali la tatu, familia ndicho kitovu cha ufanisi wa mtoto maishani. Eleza ukweli wa kauli hii kwa kurejelea tamthilia, kwa kurejelea riwaya ya Chozi la Heri. Kwanza, familia ya Ridhaa inawalea wana wao vizuri na kuwapa elimu. Pia tunaona kuwa Mwangemi na Neema baada ya kumpanga Mwaliko wanamlea vyema na kumpa elimu na kumsomesha hadi kitengo cha uzamili katika isimu na lugha. Pia tunaona familia ya Kagata. Kagata alimwoa Darini na kubarikiwa na Lugha Kiriri, Lucia Kiriri na Kelo Kiriri. Waliwalea vyema kwani waliweza kuwapa elimu iliyowasaidia. Pia tuangazie familia ya mzee Mwima Msubili ambayo inawaadhibu Mwangemi na Mwangeka ili kuwarekebisha kitabia. Tuna mamake Kairu ambaye anamwendeleza Kairu kielimu. Mamake Ridhaa anazungumza na mwalimu Ridhaa anapobaguliwa shuleni, hali iliyompelekea kupaa katika anga za elimu. Maelezo ya Ridhaa kwa Mwangeka kuhusu kuingia katika ndoa tena yanamfanya kuridhia ndoa tena na kumwoa Apondi. Dick kupata wazazi Mwangeka na Apondi ambao waliweza kumpa ushauri uliomsaidia kibiashara. Tunasongoa anaelimishwa na Kiriri na hata kuguria ng'ambo kuwekeza huko. Mashirika ya kidini yanaungana pamoja kuwasaidia wakimbizi na kuwapa chakula katika kambi mbalimbali. Tuna mumewe Selume ambaye anashughulikia mahitaji ya mwanawe baada ya Selume kuondoka. Tuna Lugha ambaye anawalea wanawe hata baada ya Naomi kuondoka. Tuna Neema ambaye anamtunza mpwa wake Cynthia baada ya wazazi wake kufariki kutokana na maradhi fulani. Shule ya Tangamano inawasaidia wanafunzi kama vile Mwalimu Dhahabu anamwambia Umu arudi darasani anapoona amekumbwa na mawazo. Tuna mamake Kairu ambaye tunaona kuwa ni maskini lakini anajaribu kulipa karo ingawa jambo hilo linamtatiza. Tunaona pia anaongea na mwalimu mkuu wa shule ya Tangamano kumruhusu mtoto wake asome akilipa kidogo kidogo. Mwalimu wa Dhahabu Anajishughulisha kuwatafutia mayatima na wanafunzi wake wasiokuwa na familia wazazi wa kuwapanga kama vile Umu. Nyanyake Chanda Chema pia anamlea hata baada ya Chanda Chema kutengwa na wazazi wake.